Ananiharakisha.
Hatutaki kuharakisha.
Masaa.
Unamaliza.
Haya, wacha nimalizie sababu ya masaa. Sasa mnaamka mapema kwenda job. Nimekuwa nikiona pia mko na football team. Mko nayo ama mna? Ni yenyu.
Iko. Bunge FC.
Bunge FC. Sawa sawa. Mimi nitaangalia ile tu niko nayo na nikipitia Miss Bwana Speaker mtafikiwa na mchango wangu kwa hiyo.
So, Mheshimiwa, asante sana for your visit. Na mimi ndio speaker. Na hao ni members. Na tuko na rais. So rais ako hapa, atakupea vote of thanks. Rais, karibu.
Oh, Peleta security.
Asante sana.
Songa, songa karibu, songa karibu.
Asante sana. Bwana Spika, japo umenikata kidogo, lakini utaniruhusu kanda hii nirejeshe nyuma kidogo niulize swali moja ama mbili.
Yes.
Madam Justina, tumekusikiza katika ulingo wa siasa ulio uchaguzi uliopita, na tumeona kama wewe hapa nimesikia ulitoka Roots Party, ukatoka Azimio, na kile ambacho mimi nakifahamu ni kuwa natumai huenda sungura atamuua ndovu kwa kupanda juu yake ndovu, bali si kwa kuenda chini ya ndovu, kwa sababu ndovu atamponda kwa kumkanyaga.
Swali imetosha.
Unadhani kutoka kwako katika vyama hivi vikuu vinakuongeza umaarufu ama vinakudunisha kama mwanasiasa? Kwa sababu kwa kweli umesema wewe ni mkulima mdogo na wale tayari washapata umaarufu. Ni mbinu gani mpya ambao unakuja nayo ambayo utatuuzia sisi wenye upungufu kama wewe tukuwe na uwezo ya kupiga wale miamba ambayo tayari walishakuwa washatengeneza siasa? Cha pili, wakati mulikuwa kwa siasa tulihisi ya kwamba mioto yenyu haikutufikia kwa ground, particularly wakati ulikuwa kwa Roots Party. Roots Party tulikuwa tunaona kwa campaign hapa Jacaranda, season yote ya campaign iliisha kabla hatujaona Roots Party hapa kwa ground. Je, ni mbinu gani mnakuja nayo ya kuhakikisha kwamba nyinyi wanasiasa wadogo ambao wanatujali sisi mtakuwa mnafika kwa ground chini? Asante, maswali hayo tu kabla nimalize.
Bwana Rais, asante kwa hayo maswali mazuri. Na niseme ya kwamba nasisitiza, nilitoka Roots Party lakini sijawahi kuwa Azimio. Nilikataa kupelekwa Azimio. Let me correct hapo. Lakini ile swali ile umeuliza swali ya kwamba ukitoka vyama vikubwa utaweza kusurvive vyama vidogo. Vyama ni wenye wako ndani ya chama. Kama nyinyi hivi naona mko na numbers mingi, mngekuwa mmechagua ile chama mnataka, na si kubwa, hata hiyo ndogo ingekuwa kubwa. Kwa hivyo challenge nawaambia, sisi wenyewe ukisema ati vyama vidogo havikuji ground. Mnajua siasa is very expensive. Ukweli ni watu wakubali kuvolunteer, kusacrifice, wanaingia hivyo vyama ndio tunapatia hiyo chama umaarufu. Lakini sasa ni mbinu gani? Wacha niseme mimi, si sisi, mimi kama Justina Wamae naangalia. Ndio maana nimesema sasa tuachane na maneno ya one term, tuachane na maneno ya two term. Swali ile nyeti kabisa Kenya ni tuta create aje wealth ya hii nchi? Tuta create aje ati governor akikuja kuomba kura asikwambie ati oh, nitaleta maji, nitafanya hivi. Ukiangalia kila mtu Kenya anaombanga kura anasema nitaenda kuwaletea. Ni nani huyo alitengeneza hiyo pesa? Hiyo ndio swali nawauliza. Tuanze kufikiria kwamba tukiambiwa national cake, hii keki ni nani alipika? Ama labda hii keki iliisha kitambo, na maana tunapigania rasilimali zetu. Tunafaa kujiuliza kama nchi, tunataka ugali ama keki? Ndio wapishi wenye wanajua kupika ugali wakuje. Kwa hivyo to move away from spending pesa to creating pesa. Ndio maana sisi wenyewe hata hii economy iweze kutufariji. Sasa hivi unasikia mpaka madaktari hawana kazi, mahospitali hazina pesa, kwa sababu serikali inasema 40 44% inalipa deni, hii ingine inalipa mshahara, makampuni zinafunga. Kwa hivyo kazi ya serikali ni ku create environment, biashara ziweze kunawiri, vijana wapate kazi, na vijana wakipata kazi nao watu watalipa mshahara, maisha itaendelea vizuri. Kwa hivyo ni mbinu yangu saa hii si kuspend pesa ya serikali, ni ku create wealth ile ambayo itatukimu sisi as 55 million.
So rais, malizia.
Asante sana Madam Justina. Ombi langu ni kuwa
Wes, hebu kaeni tu hapo kwanza. Sita ndani sasa hivi.
ili lisiwe Mkutano wako wa kwanza ama ugeni wako wa kwanza hapa Jacaranda, kwa sababu kile ambacho nimeona kinasambaratisha vijana kuendelea ni kutokuwa na hekima ama lack of knowledge. Wengi wetu tunapotea kwa sababu hatuna information. So when we create this kind of platform, we encourage you to walk all over the country so that we educate these youth and we tell them what is best for the country, but not what is best for the politicians. I think for some time, quite some time, we have been looking for what is best for Raila, what is best for Ruto, what is best for Mudavadi, but then we forget what is best for us. So I think the first thing we need to ask ourselves, what is best for us? Sitakuwa na mengi. Shukurani kwako za dhati, isiwe mara ya mwisho ama ya kwanza umetutembelea, iwe ya kwanza na zaidi na zaidi, na mtengeneze platform kubwa ya kuelimisha hawa vijana. Asante sana na Mungu awabariki.
President ameongea.
Bye.